Jana nilitaka nizungumze na wewe, lakini kutokana na wingi wa watu na shughuli, basi sikupata muda kabisa kuongea na wewe. Lakini nilikuwa na kiu ya kuongea wewe na mwenzako mkiwa pamoja. Ndio hivyo mambo yakawa mengi, shughuli ndogo, lakini ndogo haina udogo, maana mtu akishazidi zaidi ya mmoja wawili ni wengi hao. Basi nikaona nimechoka nikaacha, lakini mwenzako nishaongea naye. Kikubwa ambacho nataka kuongea na wewe mwanangu kuhusu hii ndoa yenu. Ninachokiomba kikubwa haswa kutoka kwako, nataka uniaminishe kuhusu shangazi yako, kwa sababu vitu vingi sana ameniambia kuhusu wewe. Basi naomba kisibadilike hata kimoja, kwa sababu kama unavyojua mwenzako ameondokewa na sio muda mrefu. Yote kwa yote kumwambia aoe sasa, kutokana na huu mwezi, yule ameshakuwa mkubwa na ameshakaa katika maisha ya kimke na mume. Kwa hiyo kwa mwezi huu isingewezekana, ndio maana tukafanya haraka sana tupate nusra, na tunashukuru Mungu tumeipata. Sasa mwanangu, kupitia hivyo hamfahamiani, mnafahamiana kutoka haya maisha ya ndoa, na kuomba mpende sana mwenzako, kwa sababu yupo katika kipindi kigumu, na sio yeye tu, hata mimi nipo kwenye kipindi kigumu. Wewe ndio utakuja kutuweka sawa na fikra ya kupata sahau. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa mama, na shangazi ameniambia kila kitu, na nikutoe wasiwasi mamangu, nitakuwa mwema kama nilivyokuwa mwanzo, kwa sababu nimelelewa kwenye misingi ya dini na nilikuwa kila siku nikimwomba Mwenyezi Mungu aje anipatie mume mwema, na nahisi nimempata huyo mume. Kwa nakuahidi mamangu, hakutakuja kutokea tofauti wowote ule.
Hiyo ndio neema tunayoitafuta katika watu, hata wakiwa wawili. Kukwazana kupo mwanangu, kugombana kupo. Samahani ni kitu kidogo sana, lakini samahani ni kitu ambacho kinabeba jambo kubwa. Kwa hiyo hata mimi nikikosea, niambie, nitakuomba samahani. Na kuna mambo mengi sana yanazungumzika, likiwa zuri basi kaa nayo, ila likiwa baya lilete tu tulichanganue ubaya wake. Usikae nalo likakuumiza, yakatokea kutokea. Hapa wewe ni mgeni, wenyeji wako ndo sisi. Basi tukiishi kwa amani, kutatokea amani na upendo utatawala ndani ya nyumba yetu. Sawa mama?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ah, mdogo. Mimi naenda masjid. Muda wa swala.
Ha? Muda tayari
Adhuhuri.
tumegafirika eti. Sawa, na sisi tutaenda kufanya swala.
Ah, sawa. Baadaye kidogo.
Upole wake ndio hivyo hivyo. Ninachokuomba mpende mwanangu, sawa? Haya, twende tukaswali.
Hadha nabiyullahi khatamu rusulihi.
Asalamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Salama kwema huko?
Ai, si alhamdulillah, sijui hapa.
Hapa tu salama.
Naona umetulia mwenzio.
Karibu.
Nakusikilizia wewe mama yangu, fanya mchakato wa iftari kama unavyoelewa. Yaani mtu mke wangu huwezi amini. Ah, saumu sio kitu kizuri.
Ila umejitahidi.
Mke wangu mwenyewe unajua mimi nimekuwa. Wewe unajua kwamba sisi tumeelelewa katika misingi ya dini. Na swala zima la kufunga sio kwamba nimefunzwa leo. Nafunga mpaka nafunga tena.
Ni kweli, ndio maana umekaza mpaka sasa hivi. Ile ili kumi la mwanzo ili. Linakuwa gumu kweli.
Basi fanya mazingira ya futari.
Mwite huyo mkeo.
Ha?
Mwite mkeo.
Kwa uwezo mke wangu.
Mwite mkeo huyo ndiye amepika.
Hey. Wa Kipini? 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 Huyu anasarau gani huyu?
Mwite mke wangu.
Ah, kwa nini nikimuita Kipini hataki?
Asi mkeo umemuoa jamani. Mwite mke wangu Maila, Naila.
Ah, mke wangu Naila. Mke wangu. Hey! Ah!
Hadha nabiyullahi khatamu rusulihi, hadha qina aini wa ruhi lahul fida. Hadha nabiyullahi khatamu rusulihi, hadha qina aini wa ruhi lahul fida. Unataka tuendelee?
Mashallah, mashallah. Ah. Unajua kusema ukweli kabisa, yani ulivyonipigia hii kaswida, yani utafikiri mtu kutoka katikati hapa, ni kama mtu kutoka kama Maka au Maskati au kama wale wa Indonesia fulani hivi. Sauti unayo nzuri. Unajua mke wangu, kusema ukweli, yani tangia kipindi hichi nimekupata.
Yaani mimi nakuita ulikuwa unisikii?
Hapana mume wangu, nilikuwa na swali.
Unamsikia mwenzako? Alikuwa na swali wewe?
Mimi najisikia vibaya.
Ushawahi kujisikia vizuri? Una matatizo.
Sasa mimi na Ali naanzaje kujisikia vizuri lakini?
Kwa kila mwenye hali hiyo anajisikia vibaya.
Hapana mume wangu amezoea kila siku aswali.
Aswali huyu.
Kawaida yake.
We nini na hiyo ndoa yako mpya ya uji au?
Nishakuzoea.
Wewe subiria tu Ramadhani ishe uende huko kale sikukuu kwenu.
Kweli mume wangu utakubali nirudi kwetu?
Ndoa ya uji.
Basi. Naomba futari.
Sawa mume wangu.
Yaani wewe kama hujagombana na mwenzio huwezi kutulia.
Asa wewe uone hapo ameanza mwenyewe au uone?
Wewe si mdogo wako ndio amekukuta kwenye ndoa kabisa, unatakiwa kumuonesha maadili mema, atembee vipi. Wewe kila saa mnatukana, mnapigana, kwa nini?
Angeanza yeye basi. Yesu ndo amenikuta mimi. Kwa nini sasa niheshimu? Alafu ndo unafanya yeye asiniheshimu.
Karibu mume wangu.
Mtoto mwenye maadili. Yaani mimi sijui nikutoa wapi wewe. Basi nawe basi ndio mwanangu mfano. Ndio naanza.
Kunywa kwanza maji mume wangu, jua kali.
Umesikia? Yaani kunywa kwanza Maji ili koo. Wewe unaweza kufanya hivi? Aisee.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Chai iko wapi? Chai iko wapi?
Yaani mume wangu, yaani hapa penyewe nimejitahidi nimekupikia hiki chakula.
Wewe chai iko wapi?
Yesu ndo alipika chakula, kwa nini asipike na chakula?
Wewe. Yaani mimi naongea nauliza chai kiko wapi? Unaanza kuni yaani huna hata huruma kusema mume wangu jamani umefunga nini nitafute swabu nikupikie chai ule futari. Yaani serious.
Amezoea huyo mume wangu, ndo kawaida yake.
Yaani mume wangu serious unanipiga mimi? Yaani hata uhofi na hii hali yangu.
Kizuri, lakini pia vile vile futari ya leo pia walivyoniandalia. Mashallah. Unajua bwana, nikwambie kitu kimoja mke wangu. Unajua tangu ambapo nimekuwa na wewe hivi karibuni, nimekuwa ni mtu ambaye sigubuki tena na mawazo. Mawazo yamekuwa yananitoka kidogo kidogo. Lakini kipindi kile ambapo nilikuwa niko peke yangu, nilipokuwa mpweke, yaani nadhani mwenyewe unajua kwamba nilifikwa na msiba. Yaani nilikuwa
Haina haja kukumbuka majonzi, kwa sababu pia mimi naelewa kila kitu na mamangu amenisimulia yote yalokukuta, kwa haina haja ya kurudia.
na
Hapa tupo kwenye furaha, tufurahi, tumalize, tukalale basi. Kwa hiyo vitu vingine havitaki kukumbukwa hapa.
kweli mke wangu. Basi na mimi naomba nikuombe, hebu nipe kwanza ya mwisho kwanza.
Jamani
Hebu nitafutie kionjo kingine chochote.
bwana, sasa kuna kuendelea utaniiba.
Mke wangu, wewe sema unataka nikulipe nini?
Takwambia mfano.
Ndani. Basi niimbie, afu zawadi yako utaikuta ndani.
Sasa mume wangu mimi matilio yanapotea kichwani.
Usi mtunzi jamani, tena yanapotea vipi?
Na bado nitakoma mwaka huu. Wewe unapika sisi tunalala.
Kama ulivyonikuta ndio utakavyoniacha.
Unasemaje wewe?
Wewe. Hey. Unataka kumpiga mwenzio?
Muulize huyu mke wako.
Yeye ndo anataka kunipiga.
Wewe huoni hali ya mwenzio kabisa unataka kumpiga serious umpige? Hey! Jamani. Watu mna huruma. Wewe sikuona kama mwenzio jamani kambeba mtoto humu ndani, mwenzio ana hali mbaya, unataka kupiga.
Ana majibu mabovu bi mkubwa.
Ana wewe ushamwita mguu afu unachukua mkono kumpiga, si ukosefu wa adabu. Umeona sura yake. Siku nyingine nikikuta umempiga mwenzio ama una hizo tabia, utakiona cha moto. Ni mwenyewe sina tabia za kumpiga huyo. Ni hivyo tu leo imetokea bahati mbaya. Siku nyingine. Maana mwenzio tayari ndio hivyo ni mjamzito mama. Wewe hata hatuna uhakika kama utawahi kubeba mimba, ama kama unayo, ama kama chembe chembe zipo, ama toka uzaliwe kwenye familia yenu mshazaa, hatujui. Yeye tunataka kumpiga mwenzio. Are you serious for this?
Kwa hiyo mume wangu ameamua kunikashifu.
Utajijua mwenyewe na kashifa zako. Hebu nenda kalale huko.
Pendai kapike dako. Hiyo kwa fupi sijui anapata. Mara yaani haka kako hapa. Yaani mimi sijui mimi sijajiangalia jamani. Astaghfirullah. Yaani mimi sijui sikujiangalia jamani. Haka kafupi kako humu, haka kako humu. Kakipita jamani. Astaghfirullah. Hivi mioto wapi hapa? Na naongeza watatu mbwa nyie.
Wa alaikum salam baba, vipi hali?
Ah, safi. Habari ya kushinda?
Salama. Karibu.
Ah, asante.
Lete. Ah, baba karibu.
Ah, shukrani. Ah, asante. Mke wangu,
Eti ananiita. Wewe Naira. Mama.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Yaani ukaamua uende ukaolewe kabisa.
Lakini Haruni, haya yote si umeyataka wewe.
Sasa mimi na wewe tulipanga nini? Eh? Yaani mimi na wewe tulipanga nini? Au nilikwambia nini? Si nikwambia niko kwenye maandalizi ya kuvuta jiko. Na kabla mwezi mtukufu mimi nilikwambia kwamba nataka nikuoe. Ni vile tu mambo yalikuwa hayajakaa sawa na ndio maana uliona nachelewa. Lakini ndugu yangu umeona hauna uvumilivu ukaamua ndio ukaolewe, si ndio?
Lakini Haruni, hebu angalia kwanza watu wanavyotuangalia. Tutaongea baadaye, mimi nitakupigia simu.
Sasa tufanye kitu kimoja. Yaani wewe nenda huko kakae chini jiulize. Unapopiga simu mimi na wewe kukutana, uje na jibu la kuachana na mume wako au kuachana na mimi. Sio tunaelewa?
Haruni, hebu kuwa muelewa basi. Nimeshakwambia nitakupigia simu baadaye mida ya saa 1 tutakuja kuongea.
hivi ndio ulivyofundwa kwenu kwamba mamangu mimi ndo anastahili kupokea mzigo, sio mke wangu?
Ha? Kwani kuna tatizo gani mamako akikupokea na akapeleka ndani? Au lazima nipokee mimi?
Mke wangu, usitake niamini kwamba baba kuna jambo lolote ambalo limetokea hapa. Kwani vipi? Mmekozana leo na mamangu?
Nisikize nikwambie, usitake tutibuane saa hizi. Kama mzigo mamako ameshakupokea, au kama tatizo ni kupika labda, kwani mamako kupika hajui? Au lazima nikupikie mimi? Na mwanzo alikuwa anakupikia nani? Una shida gani?
Hapana mke wangu, sio kama tunapandishiana. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa ujue kama mule kuna kitu gani, kinaandaliwa kitu gani. Sasa basi sawa, yani niseme samahani tu, labda mimi nitakuwa nimekukuwaza labda. Amani kweli ipo hapo?
Ah, bwana usichanganye.